Assalamu alaikum, hello everyone, welcome back na karibuni tena Shuna's Kitchen. Na leo tutaangalia jinsi ya kuoka keki ya carrot ambayo tutakava na cream cheese frosting. Kama huja subscribe kwenye channel yangu, please hakikisha unagusa neno subscribe hapo chini na kugusa kengele ambayo itatokezea mbele ya neno subscribe ili usiwe unapitwa na kila video ambayo nitakuwa naweka. Kwenye bakuli lako la nafasi ama la kufanyia kazi, pima na chunga unga wa ngano vikombe 3. Nimetumia kikombe kupimia, unaweza kupima kwa grams. Kwa wale ambao watataka kuangalia vipimo kwa grams, please angalia screen yako, nitaandika. Ukisha kuchunga unga wa ngano, nitatumia kijiko kidogo kupimia ingredients nyingine kavu kama mnavyoona. Nitaweka baking powder vijiko 3 vidogo. Kama utatumia kijiko kikubwa, pima kijiko 1.5. Vile vile nimeweka bicarbonate of soda ama baking soda nusu kijiko cha chai. Kama hujali kitokeza sana, unaweza kuweka robo tatu hicho kijiko kidogo. Vile vile nitaweka kungumanga ya unga kiasi ya nusu kijiko mpaka kijiko kimoja, kasrobo ama robo tatu ukipenda. Na vile vile nitaweka mdalasini wa unga robo tatu kijiko kidogo. Unaweza kuweka kijiko kizima kidogo kama unataka itokeze zaidi. Na nitatumia food processor kuchanganya mchanganyiko wetu wote wa keki, lakini huhitaji food processor. Unaweza kutumia blender ama unaweza kutumia bakuli na mwiko ama mchapo. Keki yetu hii si lazima kutumia mashine. Zisage ama zipare karoti na upime vikombe 3. Unapopima hakikisha huziweki nyingi, unapima vizuri. Vile vile nitatumia mayai 5 makubwa kama mnavyoona, haya mayai ni makubwa, lakini kama ni madogo please weka mayai 6. Vile vile nitatumia sukari kikombe 1.5 kama mnavyoona nimetumia sukari ya brown. Kama uko na sukari ambayo imekoza zaidi ni nzuri zaidi na haina neno, lakini kama huna sukari ya brown basi unaweza kutumia sukari nyeupe. Na sasa hivi naweka siagi ambayo niliyayusha kikombe 1. Pima siagi kikombe 1 na uyayushe. Hakikisha unapoweka kwenye mchanganyiko wako siagi imeshapoa na sio moto. Changanya kila kitu kwenye food processor ama kwenye bakuli. Nimeweka mafuta ya kupikia vijiko 2 ya vegetables, lakini kama huna si lazima. Nitasaga kwa muda wa dakika 2 mpaka 3. Lengo la kutumia food processor ni kwa ajili keroti zangu zisagike vizuri, lakini kama hutaki keroti zako zisagike unaweza kutumia bakuli na mwiko ama bakuli na mchapo kuchanganya mpaka kila kitu kinachanganyika vizuri. Changanya mchanganyiko wako pamoja na ingredients nyingine kavu ama unga wa ngano ambao ulichanganya na ingredients nyingine. Tumia mwiko ama mchapo kuchanganyia. Hakikisha unga wa ngano hauna tena madonge. Na unaweza kuacha kama ilivyo, lakini kama utataka unaweza kuweka arki ya vanilla kwa harufu zaidi, lakini kama huna basi spices ambazo tuliweka zinatosheleza kutoa harufu nzuri kwenye keki. Vile vile nimepima nusu ganda la yai maziwa ya maji. Unaweza kupima ganda zima, si lazima, lakini endapo utaona mchanganyiko wako ni mzito kuliko wangu unaweza kufanya hivyo. Sikuwa na haja ya kufanya hivyo, lakini nimeonesha kama unaweza kuweka maziwa endapo mchanganyiko wako utaona ni mzito. Nimetumia tray 2 za inchi 8 upana na kwa urefu ni inchi 2, lakini unaweza kutumia tray moja ya inchi 8 upana na urefu na ikaingia, ama unaweza kutumia sufuria ama tray yoyote ambayo utaona inatosha. Nimegawa mchanganyiko wangu mara 2 na nitaoka kwa dakika 30 mpaka 35, moto 180. Unaweza kutumia oven ama unaweza kutumia makaa.
Na nimechoma keki separate, lakini kama oven yako ni kubwa unaweza kuchoma moja moja. Na nimeitoa tayari, imeshapoa keki yetu kama mnavyoona ni laini sana. Na kama hutaki kuzipamba basi keki zako tayari zimeshamaliza na tayari kwa kula, ama unaweza kuenjoy na kitu chochote. Na nimetumia tray hizi hapa kama mnavyoona ni ndogo, kwa upana ni inchi 8 lakini kwa urefu ni inchi 2. Hii hapa ni upana inchi 8 na urefu ni inchi 8, unaweza kutumia moja. Na sasa hivi nimeshatayarisha icing sugar yangu. Please angalia description box, nitakuwekea video jinsi ya kutayarisha hii icing sugar. Ni mara yangu ya kwanza kutumia icing sugar ya kutengeneza mwenyewe kwenye kutengeneza frosting ama cream cheese frosting, lakini unaweza kutumia ya kununua na ni vizuri zaidi. Nipo na robo tatu na thumni ya siagi ama unsalted butter ngumu kama mnavyoona. Vile vile nipo na cream cheese ya Philadelphia, nimetumia grams 180. Hiki kikopo kina gram 180. Kama utatumia cream ya Philadelphia hakikisha ni original, na kama utatumia cream nyingine ama cream cheese nyingine yoyote basi hakikisha imeandikwa cream cheese. Zipo cheese nyingine unaweza ukaona zimefanana lakini sio cream cheese. Kwa hiyo hakikisha imeandikwa cream cheese. Nimetumia hii Philadelphia kwa sababu inapatikana sehemu zote ama ni rahisi kupatikana sehemu zote, tofauti na cream cheese nyingine. Na nitawaonesha ndani iko vipi kwa wale ambao hawaifahamu. Just in case umepata cream cheese nyingine unataka kujua ndani iko vipi, basi utaweza kujua. Kwenye bakuli lako la nafasi, kama unatumia hand mixer weka siagi, au kama unatumia mixer hiyo hapo weka siagi na usage kwa dakika 3 mpaka 5, inategemea na nguvu ama spidi ya mashine yako. Siagi yako ikisha kuchanganyika vizuri, weka cream cheese yako. Unaweza kuongeza cream cheese kama hupendi taste ya siagi isikilikana, lakini utahitaji kuongeza ama utatakiwa kuongeza kiasi cha icing sugar. Saga siagi yako pamoja na cream cheese mpaka ichanganyike vizuri. Baada ya hapo, anza kuweka kikombe kimoja kimoja ama kimoja na nusu cha icing sugar. Usiweke yote, weka kiasi. Unaweza kuigawa mafungu matatu ama mawili na uwe unachanganya. Baada ya hapo, ikisha kuchanganyika vizuri, weka arki ya vanilla. Nimeweka arki ya vanilla ambayo ni nzito kidogo, sio maji. Kama arki yako ni ya maji, basi hakikisha huweki nyingi na haizidi kipimo, otherwise inaweza kufanya cream cheese frosting yako kuwa nyepesi. Na nilivyotumia icing sugar ya kununua dukani na leo nilivyotumia icing sugar ya kutengeneza mwenyewe, kuna utofauti kidogo nimeuona kwenye texture, lakini haina tatizo ama hakuna tatizo lolote. Kama utapata kununua ni nzuri zaidi, kwa sababu mimi nilipenda nilivyotengeneza kwa icing sugar ya kununua. Keki zetu zipo tayari, lakini zimefanya kuvimba kidogo juu, kwa hiyo tutazitrim ama tutaziweka sawa juu. Tumia kisu cha kilichokuwa sharp ama kinachopata vizuri na uweke sawa keki zako zote. Na nimetumia hili gamba ama cake board la inchi 10. Unaweza kutumia la square, unaweza kutumia la round. Napenda kutumia round lakini nimekosa. Na weka keki yako, anza kupamba ama anza kupanga na frosting. Inategemea na kiasi gani unapenda kuweka frosting kwenye keki yako, kama unapenda layer nyembamba ama layer nene. Weka keki yako ama sehemu yako ya keki ya pili na umalizie kukava na frosting.
Kama hupendi kukava na frosting juu na pembeni, unaweza kuacha kama ilivyo, lakini kama unapenda unaweza kujazia na kukava vizuri. Baada ya hapo nitaweka kwenye friji ikae kwa muda wa dakika 15 ipate kujiseti ama kujishikilia vizuri pamoja na frosting yangu ambayo imebaki. Baada ya hapo itoe na uendelee ama umalizie ufanye finishing, lakini kama hutaki tena kukava na frosting unaweza kuiwacha kama ilivyo, lakini kama utataka kuikava zaidi unaweza. Kama mnavyoona hata texture ya frosting yangu imebadilika. Hii inakupa hata urahisi wa kukava keki yako unapoiweka kwenye friji. Na baada ya hapa unaweza kuweka carrot juu, carrot fresh unaweza kuzipara ukaziweka juu na keki yako imemaliza. La kama unataka kupamba vile ambavyo mwenyewe unapenda basi unaweza kupamba. Hii ni cream cheese frosting yangu, nimeweka rangi ya yellow ilokoza. Unaweza kuweka rangi ya orange ama unaweza kufanya mapambo yoyote ambayo utapenda. Na hizi juu ni carrot nimezipara na nimeweka juu. Si lazima kupamba, unaweza kuweka carrot tu. Na keki yetu imemaliza na ndani inaonekana kama hivi, ni laini na inachambuka vizuri sana. Vile vile ni tamu. I hope mtajaribu na mtaipenda. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. I hope umeipenda, na nitaweka ingredient zote kwenye description box. Usisahau kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram, natumia Jifunze Mapishi. Asanteni sana na tukutane tena mara nyingine inshallah.